Nimemwambia rafiki yangu huyu Ruto, ile mambo ya vijana kushikwa shikwa hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa, isiendelee. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani, ili tuweze kuishi kwa amani. Hata kama wewe unapinga mimi, wewe si adui yangu. Hata kama unanitusi mimi, wewe si adui yangu. Mimi nimetusiwa sana katika social media. Mimi nacheka nasema huyo ni mpumbavu. Sio ni mpumbavu tu, si mpumbavu tu, sio? Sisi tunataka kuwa na amani katika taifa letu ili Kenya iweze kuendelea mbele kimaendeleo. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo sasa nyinyi mnaona mliniambia niende kule Addis.